William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua leo walifika katika makao makuu ya chama cha UDA kujadili masuala ibuka kuhusiana na uchaguzi unaotarajiwa kufanyika tarehe 12 mwezi huu. Uchaguzi huo uliahirishwa mwezi Disemba mwaka uliopita kwa sababu tofauti. Katika mkutano wa leo, duru zimearifu kuwa washikadau katika chama hicho wanahisi ipo haja ya kuahirisha uchaguzi huo kwa mara nyingine ili kujiandaa vilivyo. Mkutano wa leo pia ulikuwa ujadili kuhusu mfumo ama mifumo itakayotumika kwenye uchaguzi. Suala la kuandaa uchaguzi kwa siku kadhaa pia limejadiliwa huku chama hicho kikipania kutumia angalau siku 3 kufanya uchaguzi. Mkutano huo ulimhusisha rais, naibu wake, wasimamizi wa chama na kamati andalizi ya kitaifa ya chama cha UDA.
Upon completion of the grassroots elections in all the counties, the UDA will conduct the ensuing county and national elections of the party by December 2024. In preparation of this exercise, the NSC has made the following appointments to the National Elections Board. As you are aware, these elections cannot happen without the National Election Board, which will conduct all the elections as per the dates that have been mentioned.
Phase 1 itakuwa tarehe 26 mwezi huu. Phase 2 itakuwa June, phase 3 August na phase 4 pia August.